Billahi samil alimi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmadu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim wa ba'd. Wapenzi watizamaji, msinione pengine ni msumbufu kila saa kutaja mambo haya haya. Wajua kitu kikitajwa mara nyingi yakini yake na uhakika wake na ithbati yake inapatikana. Kwa hiyo leo vile vile tunaomba tuelezee tena tatizo lile lile, tatizo janga la dunia, tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Ndoa ina nguzo tano. Nikah, ndoa ina nguzo tano. Miongoni mwa nguzo zake, sizitaji zote, nitaje moja tu. Miongoni mwazo ni kupatikana watu jinsia tofauti, kike na kiume. Ndoa za jinsia moja hazifai na sheria za dini yetu ya Kiislamu, hizi ni haramu. Mwanamke kumoa mwanamke mwenzie haifai, wala mwanaume kumoa mwanaume mwenzie. Na hizi jinsia tofauti, tukisema mke na mume, katikati yao kuna kitu kinafanyika ambacho ni dharuriyatul haya, ni emergency ya maisha. Kwanza kuna hali ya kustarehe, so miili inataka hivyo ili isiugue. Lakini pia kuna dharura ya kutafuta watoto. Kuna baadhi ya watu wanaumwa sana kwa sababu hawajawahi kuolewa, na kuna watu wanaumwa kwa sababu hawajawahi kuoa. Kwa hiyo tendo la zawaji, tendo la kuoana ni tendo moja adhimu sana. Lakini tendo hili mwanamke mara nyingi shida zake ni ndogo, lakini mwanaume ana tabia ya kiungo chake kuwa kinafanya kazi, yani lazima hakiwi muda wote eti kiko open, kina on na off. Sasa hapa ndo tunataka kupazungumzia hapa. Lakini introduction hii leo sitosonga sana katika tatizo la wababa, ila nitaeleza kitu kama taaluma ya kuondosha tatizo hili insha Allah. Wakina baba bwana wana matatizo wengi ya nguvu za kiume. Anasema hivi, tatizo hili limeripotiwa katika wanaume watano, basi mmoja wao ana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Katika wanaume watano, mmoja wao ana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Nguvu za kiume, miongoni mwa matatizo ambayo yanapatikana, kuna tatizo mtu ambaye hasimami kile kiungo chake. Hili ni tatizo kubwa. Dogo lake ni mtu anasimama kiungo chake cha uzazi lakini kwa ulegevu. Kile kiungo kinasimama lakini kwa ulegevu. Mwingine tatizo lake kinasimama vizuri sana lakini hachukui dakika, ashafika safari zake. Yaani huyu hana tofauti na yule ambaye anasimama kwa ulegevu, kwa sababu hawa wote hawaridhishi familia. Na ukiwa humridhishi mkeo, kwa kweli hapa dharau ndo zinapopatikana, kwa sababu hii shughuli hii kama haifanyiki vizuri, hii nayo ni shughuli. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha yuhibbu ahadukum idha amila amalan an yutqinahu, Mwenyezi Mungu anampenda mmoja wenu akifanya jambo lolote, kazi yoyote, an yutqinahu, aifanye kwa ufanisi, aifanye kwa ufanisi. Tendo la ndoa ili lifanywe kwa ufanisi, inatakiwa baba yule akienda safari hizo, yule mama aende isopungua mara 6 mara 7 katika safari zake. Huyu bado ndo yuko na safari moja, huyu yuko vizuri kweli kweli. Wako wa baba wa aina mbili. Kuna baba ambaye akienda safari ya kwanza, papo hapo Anapawa anaenda safari ya pili, papo hapo anapawa anaenda safari ya tatu, papo hapo anaenda safari ya nne. Kwa hiyo yuko baba yuko hivyo, anachukua time lakini anaenda safari, na tena mashallah Mungu alivyomjalia anafika safari hapo hapo juu kwa juu, anaongeza safari nyingine. Hiyo ni neema, huyu tumkumbushe kila mara aseme alhamdulillah. Na kuna mwingine hayuko hivyo, akishaenda safari hapo hapo hawezi kwenda tena, isipokuwa mpaka achukue muda kidogo tu ili lisimshangaze. Hii ni kawaida, haina neno, lakini anatakiwa awe na sifa hii. Hiyo safari yake ya kungoja safari nyingine, awe anatumia muda mrefu sana katika safari hii, awe ana wait kiasi ambacho yule kule alishamaliza habari zote. Na mara nyingi inatokea mtu akianza kuwa kijana ndo anaenda safari, afu baada hiyo safari akishuka anaenda tena safari nyingine, lakini kadri umri unavyokuja anapata balance ambayo ni nzuri kuliko zile za mwanzo. Anakuwa na safari yake moja, lakini inachukua muda mrefu, lakini baada ya hapo pia ana uwezo baada ya kama dakika 10 kuunganisha safari nyingine. Hili lisimshtushe, na ndo watu itakiwa wawe hivyo au zaidi ya hivyo. Kwa hiyo miongoni mwa matatizo ya wababa ambayo yanawasumbua ni hayo. Lakini tatizo jingine la wababa ambalo nalo ni shida ni mtu kuwa na hali ya maumbile madogo. Hapa utege sikio. Kuna mtu zamani hakuwa hivyo, alikuwa vizuri, lakini ghafla tu anaona maumbile yale yanakuwa madogo kabisa. Hili nalo pia ni tatizo, tena ni tatizo kubwa sana, mtu kuwa na hali ya maumbile madogo. Kwa hiyo inshallah tuangalie hapa kama tutapata baadhi ya hadithi au mazungumzo ya wanawachuoni, angalau tupate kusaidia watu hawa, na Mwenyezi Mungu sote atusaidie, kwa sababu jambo hili ni shida. Kwa sababu jambo hili kuna watu wanadharauliwa sana ndani ya majumba, akimtuma mke, mke awamkali. Mfano, siku moja nilikutana na mzee mmoja, na Mwenyezi Mungu amhidi, alinishtakia kesi kama hii, akasema, shekhe, mimi na mke wangu tushakuwa watu wazima, tushazaa watoto na tushajukuu, mpaka vitukuu tunavyo, lakini shekhe, ghafla tu taa imezima, hata kuthubutu. Taa imezima, hata kuthubutu inanishinda. Sasa kama inanishinda ustadhi, nimepaniki. Lakini mwenza wangu akaniambia cool down. Ananiambiaje yule mke wangu, usijali, tushakuwa watu wazima, basi tuombe kheri. Lakini pamoja ameniambia hayo, mimi namuona amebadilika. Umeona mambo hayo? Kasema atakubali kustahamili na utu uzima huu hawezi kuniacha, na hata wanawe hawatokubali eti tuachane afu aolewe tena, wataona kwao ni fedheha kishakuwa mtu mzima. Lakini bado midamu anapumua, bado ana mshipa huo anahitaji. Na mimi ni ghafla tu hizi habari zimenikuta. Sasa ameniambia atastahamili, na mimi nimeshukuru Mungu kuambiwa hivi, lakini tahamaka naona kanibadilikia, taa imeshuka. Kwa hiyo ni kweli kuna watu wengi haya yamewakuta, na hilo ni tatizo kubwa. Sasa tatizo hili sio Tanzania peke yake, duniani tatizo hili limeingia. Kwa sababu tunapata simu za nje ya hapa, watu wakisikitikia matatizo hayo. Kwa hiyo asema hili tatizo huripotiwa kati ya wababa watano, mmoja wao ana tatizo la upungufu wa nguvu. Na hili tatizo pia, changamoto hizi huanzia kuanzia miaka ya 35 mpaka miaka 47 ndo huanza shida hizi. Lakini tatizo hili huwanyima watu wengi raha duniani, huwanyima raha mpaka inafikia hatua kuwa na mawazo mpaka kukata tamaa ya kila kitu. Wanakata tamaa ya kila kitu kwa sababu ya tatizo hilo. Hili tatizo ili tuliepuke, dalili zake, chanzo cha tatizo la upungufu wa nguvu. Kwanza, kuwa na cholesterol nyingi, mtu kuwa na mafuta mengi mwilini, mtu akawa na mafuta mengi, hii inaweza ikawa hatari.
Lakini kitu cha pili, uzito kupita kiasi. Uzito si mzuri sana. Lakini pia kuvuta sigara na pombe, yani kupitiliza, mtu pombe kali sana kupitiliza. Lakini kula vitu kiholela vya mafuta na halawa, vitu vitamtamu. Mtu anakula vitu vitamutamu tu na vitu sana vya mafuta, hivi pia ni shida. Lakini pia mtu kutopata usingizi wa sawasawa, mtu halali vya kutosha, pia inaweza ikasababisha. Lakini pia umri, uzee, na uzee pia unasababisha tatizo hiyo. Kuanzia miaka 65 mtu anaweza akawa na changamoto hizi. Lakini pia sukari, presha na vidonda vya tumbo. Lakini matumizi ya madawa kwa wingi mpaka mwili kwa chronic kwa madawa haya. Lakini pia tabia mbaya hii, tabia ya kujichua muda mrefu. Haya mambo ya kujichua haya wanasema ni sehemu ya ukuaji. Na watu wengi huwa wanapitia pitia sana hapo, lakini si pazuri. Kwa hiyo kwa lugha fupi nasema tukaze tu kwa faida ya baadaye. Wale wanaosema hii kujichua haina neno, iko neno, iko neno hii, iko neno sana. Lakini pia majini mahaba pia wana mchango mkubwa sana mtu kupoteza hizo hisia zake. Lakini pia kuangalia picha chafu. Mimi nishakutana na watu kadha wa kadhaa washaniambia amepoteza nguvu kwa sababu ya kuangalia picha chafu. Lakini pia kuwa bize sana kimwili bila hata kurelax hata kwa muda mfupi. Sasa ili uepukane na tatizo hili, fanya mazoezi angalau dakika 30 kwa siku, usivute sigara na pombe, punguza mawazo, huzuni, kula vizuri vyakula bora. Vyakula bora tulishawahi kuvieleza: komamanga, supu ya pweza, tikiti maji, ndizi, parachichi, asali. Hivyo ni vitu vyakula. Lakini pia lala vizuri kuanzia masaa 7 mpaka masaa 9, kunywa maji ya kutosha, punguza mafuta na uzito mwilini, jitibie ugonjwa wa sukari, pressure pamoja na vidonda vya tumbo. Epuka zinaa na kuangalia sana wanawake. Hii zinaa pia unaweza ukapatwa na mtihani kwa sababu hiyo. Katika dalili za upungufu niongeze tena, kuwahi pia kufika kileleni katika dalili, kukosa hamu ya mapenzi yale pia ni katika dalili za ukosefu, kushindwa kurudia tendo ni katika dalili hizo, ume kusimama katika hali ya kulegea regea, kufeli pia, kuchoka sana baada ya tendo hilo au kuhisi maumivu wakati wa tendo pia, kuchelewa kufika au kutokufika kabisa safari hiyo, kukosa pumzi na uchangamfu wa mwili katika utendaji, lakini pia na jini mahaba. Sasa kupitia vyanzo hivyo tuviepuke, lakini leo bwana kuna dawa nataka nikuonesheni maajabu yake. Dawa hii dawa itatusaidia sana. Ni leo tu, ni leo nashukuru Mungu, nimefurahi mimi leo. Alikuja mzee mwenye umri huo wa miaka 67. Mzee alinifurahisha sana na yeye ndo kanisababisha leo niongee mada hii. Mzee wangu huyu amesema, Shekhe, nimekuja. Nikamwambia umekuja wasemaje? Sema patwa na hili tatizo hili la wababa, nikatumia ile dawa yako ile ya dhofu ile, imefanya vizuri sana ile, imefanya vizuri tena vizuri vya sana. Basi kama imefanya vizuri, hebu nieleze, ili tatizo la umri halichangii? Maki ghafla tu bwana nilifeli na nilitumia dawa sipati faida, lakini nilivyoitumia ile naona nimekaa vizuri kweli kweli. Sasa leo nimekuja ongeza nitaka mbili kabisa. Kisha akaniambia, kwa hiyo hili tatizo hili, hii ni kubusti tu, ni kwa muda afu utumie kila saa, au ndo ukipona umepona? Nikamwambia hii dawa ina mafanikio. Kwanza miidamu imeamua kukushtua hivyo, kwanza hii ni dawa ya moja kwa moja. So hivi vitu vinakufa, lakini kila kitu kina sababu yake kufa. Hiki ni kiungo kama kiungo chengine, si kwamba kila mtu lazima afe. Hii ni bahati. Kuna mtu mwingine mara hufa macho kwa haraka, mwingine macho yake hayahitaji hata miwani, Lakini huyu ukimuuliza utakuta ana sababu, mimi nilikuwa kwenye mamoshi sana kazi zangu. Mwingine utamkuta kifua. Vipi? Ambia da bwana, mimi nilikuwa nikibeba mamizigo mpaka nikaumiza kifua. Kwa hiyo hata hichi kiungo nacho kina sababu zake, na ukifuata taratibu na dawa unapona. Kwa hiyo ukiona jicho likitibiwa mwisho linakuwa zima, kama linachunwa au linafanywaje, likifanikiwa ndo moja kwa moja forever mpaka unakufa nalo. Na hizi nazo ukiona dawa imekufaa ukiitumia, basi moja kwa moja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakaa sawa. Kwa hiyo nikamwambia sasa, ambia nimechukua nikaona nitumie isije ikafeli tena. Nikamwambia vile ulivyochukua mwanzo ndo tiba hiyo, isipokuwa kwa sababu unaongeza basi ongeza tu, kwa sababu na mimi utanipa hela kidogo, we chukua tu, usiache kuchukua. Nikamwambia achukue, akasema hata yeye mwenyewe hataki kuacha, wacha akatumie. Nikamwambia basi inshallah. Nikafurahia dawa ile imeleta matunda. Sasa nilishawahi kuieleza watu wafanye hivi, ushafanya vile nilivyoelekeza? Dawa hii mimi ninayo, na leo sitokutajia dawa moja tu, nitakutajia kadhaa, lakini wacha nikuoneshe. Hii dawa ya leo tuchanganye vitu 13. Nitie yule bwana hapa, nisogezee hicho kibiriti. Tuchanganye leo vitu 13. Dawa yetu hii inatumia vitu vya kisunna vilivyotajwa ndani ya Qur'ani, ndani ya hadithi, ndani ya vitabu vya wanazuoni. Hii dawa hii ni dawa ajibu sana. Sasa hii dawa ni kuombe unapoitumia, ni kuombe hii dawa unapoitumia, fuata na yale masharti niloeleza. Fanya mazoezi dakika 30 kila siku, kunywa haya.
Ndio maana twende.
Nitie kijana mmoja hapo anichanganyie, naona washanikimbia. Muhammad yuko wapi? Hebu muite. Basi mmoja anipe hapa tuendelee. Haya, bismillah. Nipe hiyo tuendelee. Lete mmoja hapa. Yuko wapi?
Anakuja.
Njoo Omari hapa. Pita huko Omari.
Koroma pale nitakuharibia kazi.
Wewe ni makini
Wote nitakukoroma pale.
Alimisi.
Sasa nisingizie.
Haya, nimiminie huko. Haya, kitu cha kwanza kabisa ni asali. Umeiona hiyo asali? Itizame vizuri hiyo asali. Asali hii, asali huongeza damu, asali hutibu kiungulia, asali hutibu tatizo la ugumba, asali huongeza hisia kwa mwanamume. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita shifa, shifa linnas. Katika aya nzima anasema yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifau linnas. Katika tumbo la nyuki kutatoka kinywaji, lakini itakuwa ni dawa kwa watu. Yani Allah kasema asali ni kinywaji, alafu akasema asali pia vile vile ni dawa. Sasa msingi wa mwanzo wa dawa yetu kwanza ni mabruku. Kianzio chake kimetajwa na Allah. Hii ni A. B yake imetajwa mara kadhaa na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hata mtu aliumwa tumbo tu, Mtume alivyoambiwa inna batna akhi bihi wajaa, Tumbo la ndugu yangu linamuuma. Mtume asema isqihi asalan sadaqallahu wa kadhaba batnu akhika sqihi asalan. Akasema Allah amesema kweli, hilo tumbo linadanganya, mpe asali atapona. Kwa hiyo jamani, haya ni maagizo ya wahai, sio tunaokota tu, wala si kwamba mzungu fulani katuambia, katuambia Allah. Ndani ya Qur'ani Allah kuna sura ni Suratun Nahli. Nahli ni nyuki, na nyuki ameelezwa faida zake. Hii asali, lakini cha muhimu zaidi, pata asali yenyewe. Kwa hiyo asali kama ilivyo, narudia tena, inasaidia madonda ya tumbo asali, lakini asali yenyewe inatibu kiungulia. Wewe ukiwa na kiungulia, kula asali. Ukiwa una ugumba, kuna watu matasa wengine wagumba, basi akitumia asali. Kwa hiyo hii dawa tunaoitengeneza hapa si kuleta starehe ya tendo la ndoa. Hata huyo anayefanya ili tendo kama shida yake ni watoto, insha Allah, Allah atampa, kwa sababu Allah asema fihi shifau linnasi, hii ni dawa kwa watu. Hii ni asali. Asali sasa nikupe taaluma ya kuijua asali yenyewe. Umeona hichi kibiriti, angalia injiti inawaka mara moja. Sasa asali ina vipimo vingi. Asali ina vipimo vingi, nikupe vipimo viwili tu. Maanake ukichukua asali feki huwezi kufanikiwa. Umeona hii karatasi yangu hii, ukiweka maji juu inaroana. Asali ikiwa ina maji inaroa, lakini ikiwa yenyewe ili karatasi labaki hivi hivi. Hicho kipimo cha kwanza. Nimekwambia ina vipimo karibia vitano tunavyofahamu sie. Kipimo cha pili, umeiona hii njiti ya kibiriti, unaitia kwenye asali. Ukishaitia kwenye asali, unaona imeloana asali. Hii asali kama ina maji au imechakachuliwa, hii haiwaki. Lakini kama ni asali yenyewe, ukigusa tu kidogo, unaona inawaka mara moja tu. Hiyo ni faida ya asali. Kwa hiyo hii asali ni asali yenyewe, na yenyewe huwa inanukia. Inanukia ukigusa tu, unaona? Ukigusa tu, unaona? Inawaka tu nchiti, dakika tu. Sisi wanunuaji wa mara kwa mara wa asali huwa tunapimaga hivyo. Ikiwa sio, utawasha mpaka utachoka. Haiwaki hata moshi haitoi. Ujue ni feki. Kwa hiyo ukishapata, ndi vile vile Mtume alivyosema, mmoja wenu akifanya kitu akifanye kizuri, tafuta asali nzuri. Ukishapata asali, tunachukua kitu cha pili. Hii hapa imekusanya miti hata milioni duniani, kwa sababu nyuki anakula maua mengi sana. Kitu cha pili cha kutengeneza dawa hii, tunaweka kitu kinaitwa haba sauda. Hizi ni lita ngapi ya hui? Lita mbili. Haya, nipe vijiko 10, lakini nipe vitano tu kwa sababu niweke vitano kwanza. Aha. Sasa hapa naweka mmea mwingine unaitwa haba sauda. Haba sauda ya unga. Haba sauda ziko za mbali, aina mbalimbali za Somalia, za wapi, ili zao zuri sana, ili la Kiarabu. Umeona? Hii hapa unakuta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hivi vijiko 10 vinaendana sawa na lita 2 za asali. Hii haba sauda, wataalamu wa kidunia ukitizama katika interneti wanasema inatibu maradhi 70. Ni kweli, hawajadanganya. Lakini mtaalamu Mtume sallallahu alaihi wasallam hajasema maradhi 70. Amesema hii inatibu maradhi yote kasoro uzee tu na umauti, haba sauda. Lakini pia inaongeza pia katika faida zake CD4. Mtu akiwa hana CD4 ziko chini, hana nguvu, pia katika tendo hawezi kuwa imara. Haba soda inatibu mpaka upara. Haba soda inatibu mambo mengi sana, hasa maradhi baridi. Maradhi baridi dawa yake ni haba sauda. Hii nayo inawekwa humu kutengeneza dawa hii. Kwa hiyo ina faida nyingi. Hapa tumeona asali ambayo ina mizizi mingi duniani.
Na tukaona na dawa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mdomo wake akasema dawa hii ni maradhi yote. Kwa hiyo hata tendo la ndoa kukosa nguvu, hiyo na yenyewe ni maradhi vile vile. Na hii haba sauda, niongeze faida ya pili. Hii haba sauda ikiwa pamoja na asali, wale wenye maradhi ya siku hizi ya AIDS, HIV, mwenye maradhi ya ukimwi, hii akitumia pia kwa uwezo wa Allah inamsaidia. Tuweke kiungo cha tatu. Tuweke kiungo cha tatu ambacho nacho Mtume kakisifu. Naomba tangawizi. Naomba tangawizi. Naomba tangawizi. Hii tangawizi Kiarabu inaitwa zanjabil. Hivi vitu vitatu vyote, si tunaipenda Qur'ani na tunaiamini, vyote vimetajwa ndani ya Qur'ani al-Karim. Kwa hiyo vyote hivi ni mabruku. Hivi vyote hivi vimetoka katika mdomo wa Sayyidina Jibril na vikawekwa kwenye kifua cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo vyenyewe tu hiyo yenyewe ni vitu vizito hivi. Kwa hiyo hapa tunatembea kiqurani, Qur'ani hapa. Lazima tujifakhiri na rasilimali zetu ndio hizi sasa. Sisi sio watu wa kunyanyasika na kukimbia wanawake bwana. Vitu tunavyo. Hii tangawizi, alaikum bishifa'ain alasal wa zanjabil. Jilazimisheni na tiba mbili, dawa mbili, asali na tangawizi. Ukipata asali na tangawizi, hata wale watu wenye matatizo ya kuhifadhi vizuri, memory mbovu, akihifadhi juzu mbili kichwa kimestopika, mbumbumbu darasani, kuongeza akili yake, basi atumie asali na tangawizi. Lakini hii tangawizi yenyewe kwa sababu haijafikia daraja ya haba sauda, tunaipa vijiko vingapi tena? Manake hapa hii haba sauda yenyewe tumepunguza. Wacha tusifanye formula, tutachukua muda mrefu. Wewe unayetaka kutengeneza nitakuja kukuambia. Maana hapa napo ukichanganya ovyo, nikwambieni ukweli, sawa eh? Ukichanganya ovyo haifanyi kazi kwa sababu vitu vinazidiana. Kwa mfano haba sauda, miongoni mwa kazi zake kwa sisi watengenezaji dawa, kazi yake ni kupooza dawa ziwe na balance. Basi yenyewe inakuwaga ina kiwango. Mimi nishawahi kuitengeneza hii dawa, nikiitengeneza nikilamba naona haiwi sawa, lakini nikiangalia kwa formula nakuta nimefeli. Basi nikiweka ule uwiano unaotakiwa inakuwa vizuri. Sasa hapa adhana yenyewe ishaanza kuadhiniwa huko, tukianza kutaja hizi nasi tutachelewa, usije ukaanza kusema ameficha ujuzi wake. Hata hii kukuonesha tu haya machanganyo ni sehemu pia vile vile. Na simu sizipo hizi zinapita, utanipigia kwa sababu nia yangu nzuri ujue. Naomba niweke vijiko 5 tu vya haba sauda, vya tangawizi. Hii haba soda nilishakosea vijiko vyake, lakini nioneshe tu vichanganyio. Hii naweka vijiko 5, vijiko 10, sorry, 3, 4, 5. Hapana, hivyo tena vinatosha. Inatakiwa vijiko 6, na wewe hunikumbushi. Maana lita moja inakuwa vijiko 3, lita 2 inakuwa vijiko 6, sawa eh? Haya, hii tangawizi hii miongoni mwa sifa zake kitaalamu inatibu saratani aina zote. Inatibu kensa ya titi, kensa ya shingo ya kizazi, kensa ya prostate, tezi dume, na hili linawaondosha wababa busha hatari. Huu mmea wa tangawizi haijalishi iwe ya Kenya iwe ya Tanzania, maana kuna ile kufadhilisha mdalasini wa India, tangawizi ya Kenya, tangawizi ni tangawizi tu baba, sawa eh? Sasa kutokamana na jambo hili, tangawizi inatibu hizo kensa. Kuna mdudu yule wa ulcers tumboni, anang'atwa, anauawa na hii miongoni mwa madawa ya vidonda vya tumbo lazima tangawizi inakuwemo ndani. Kwa hiyo hii dawa mbali ya kustarehesha, pia inapambana ili usipate tezi dume ikaleta kansa. Hilo la kwanza. La pili, hii ina vitamini B complex, ina vitamini B ambayo inasababisha mishipa 180 ikafanya kazi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tangawizi ni uzao ambalo linaamsha hisia pia vile vile. Hapo tumeweka tangawizi. Hicho ni kitu cha tatu baada ya asali. Hebu tuweke kitu cha nne.
Kitu cha nne unanipa nini? Nipe tu. Haya, nipe mdalasini. Hii mdalasini nayo miongoni mwa faida zake nyingi, kwanza ina tabia ya kuondosha uchovu. Ina tabia ya kuondosha uchovu, lakini pia inaondosha gesi, na ndio maana katika ulcers inatumika mdalasini. Lakini pia inarekebisha uwiano wa sukari mwilini. Umeona faida za mdalasini? Hichi kiungo muhimu sana, uwiano wa sukari. Si nilishasema mtu ajitibie tatizo la sukari, basi pia kwa mdalasini, na dawa za sukari pia zinawekwa hii mdalasini, hizi za kiasili, na dawa za vidonda vya tumbo pia zinawekwa mdalasini. Kwa hiyo mdalasini inafanya mambo hayo, lakini kuongeza ufanyaji kazi wa ubongo, mdalasini miongoni mwa faida zake. Ubongo ukifanya kazi vizuri, mtu ndo anakuwa mzuri katika tendo la ndoa. Ndio maana mtu ambiwa asiwe na huzuni. Mtu mwenye huzuni anaweza akawa na hisia, lakini ubongo ukiwa na nashit, ukiwa uko vizuri pia vile vile. Lakini pia mdalasini nao unatibu ugumba. Kwa hiyo huu nao tutauwekea vijiko vyake 10 vile vile. Vijiko sorry 6 kwa lita hizi mbili. Ili ipate uwiano jamani. Hapo tumeweka mdalasini wetu. Haya, nipe kitu cha ngapi sasa? Cha ngapi? Cha nne. Haya, hii ni iliki. Hii hapa ni iliki. Iliki bwana yauzwa ghali kwa sababu pia mambo yake ni ghali. Iliki yauzwa ghali kwa sababu mambo yake pia vile vile ni ghali. Iliki husababisha mzunguko wa damu, hukontrol hasira. Ndio maana watu kwenye chai, fungua madirisha, kwenye chai utakuta kale kachai kamgahawani, fungua dirisha mwangaza, umeona? Utakuta watu hutumia mara kwa mara iliki kwa sababu ya kukontrol hali ya hasira, miongoni mwa faida zake. Lakini ina virutubisho vingi kama vitamini B, vitamini A, vitamini C na kuendelea. Lakini pia iliki huondosha gesi na kiungulia. Lakini iliki pia ni kinga ya maambukizi kwa njia ya mkojo katika njia ya kujamiiana. Kwa hiyo katika dawa tunaoitengeneza tunaweka vijiko 6 hapa, 2, 3, 4, 5, 6. Umeona Hivi vijiko 6 tulivyoviweka, hii dawa sio kustarehesha tu, sio kuamsha hisia tu, sio kutengeneza ubongo tu. Kwa hiyo pia inasaidia kuweka kinga katika njia ya kujamiiana. Maana mwenzio kama ana maradhi, basi Mwenyezi Mungu atakujalia yatakukinga. Unaona faida zake sasa. Hiki ni kitu cha 5. Nipe kitu cha 6. Nipe kitu cha 6 tutengeneze dawa yetu nzuri sana hii. Kuna dawa nyingine tunaita khulinjani. Kuna dawa tunaita khulinjani. Hii dawa inayoitwa khulinjani hii ni dawa ambayo automatical kwa kweli ndo kama kiungo mama. Khulinjani, hata ukifika kwa maduka pale nataka khulinjani, wanakutolea macho, wajua we balaa sana. Ni dawa tu inaamsha sana hisia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mtu akitumia hii dawa kuna ile hamu inaongezeka sana, basi ni huu mmea wa khulinjani, japo nao nauwekea vijiko hivyo hivyo 6. Mmea wa khulinjani nao faida zake ni hizo. Hichi ni kitu cha ngapi? Cha saba, cha sita? Nipe kitu cha saba sasa. Nipe kitu cha saba hui, tufunge darasa letu. Karafuu. Sasa hapa kuna zao hili Zanzibari linapatikana, linanukia, hili zao la karafuu. Karafuu kwa kweli huhifadhi kiwango cha joto mwilini. Ndio maana sehemu hizo mtu akifeli zinakuwa baridi, inahifadhi kile kiwango cha joto mwilini, Shekhe alivyotufundisha. Lakini pia ina vitamini A, C, K na B, lakini pia humeng'enya pia chakula. Mmeng'enyo wa chakula ukipatikana unasababisha mtu kupata choo kwa wepesi. Miongoni mwa watu ambao hawana nguvu za kiume ni wale watu ambao hawapati choo au anapata choo kama cha mbuzi kwa sababu ya ngiri au kwa ajili ya vidonda vya tumbo. Kwa hiyo hii hapa iliki inameng'enya chakula. Lakini pia iliki ina faida. Iliki faida zake, miongoni mwa faida zake iliki, huchelewesha kufika kileleni, ndani ya lisali moja mpaka lisali moja na nusu. Lisali moja mpaka lisali moja na nusu. Kwa hiyo hii dawa mbali ya nguvu ina kombaini mambo mengi, yale matatizo ya kuwahi pia hii dawa. Hii dawa leo naisemea sana jamanini. Jaribu kutengeneza uone mambo yake. Iliki bwana inasaidia. Si unaona ina asili ya ganzi, na ile ganzi ndio inamchelewesha mtu. Si unaona hata ukiumwa na jino ukiweka iliki unahisi ganzi, si ndio hivyo eh? Basi ile ganzi na hizi katika dawa salama za kunywa ni hii iliki. Umeona? Katika dawa za salama ya kunywa ni hii, na hata vifua inatibu. Khulinjani na hii pia inatibu kifua, kwa sababu mtu chesti kikiwa kibovu, asikwambie mtu mwanaume aumwe na kichwa anaweza akakukuruka, lakini pia akiumwa na hili inakuwa ni shida kidogo. Kitu cha sita ndo hicho, si ndio? Hicho ni cha saba. Cha nane, nipe kitu cha nane. Kitu cha nane leo tunapewa karanga. Hizi karanga nazo zitatupa faida. Kitu cha nane tunaletewa karanga. Hizi karanga zina mambo yake mengi. Kwanza huleta afya ya moyo. Huleta afya ya moyo karanga. Hizi karanga naziweka bila hata kupimia vijiko. Hizi karanga, karanga imesagwa, ile karanga yenyewe sio ile ya kukaangwa, imesagwa karanga. Alafu inawekwa yote karanga. Alafu pia ni kinga ya kiharusi. Angalia faida ya dawa hii. Dawa ukihesabia unakuta inatibu mbali ya tendo la ndoa maradhi si chini ya 50 inasaidia. Kinga ya kiharusi karanga. Watu watumie karanga. Na karanga pia zinaamsha hisia kwa sababu zinasababisha kuzalisha pia hayo mambo ya homoni vile vile. Karanga ni kitu cha ngapi? Cha tisa eh? Kitu cha 10 ni kitu gani? Lete kitu cha 10 tuwaoneshe watu. Hii nini? Haya, hii pilipili manga. Pilipili manga hii naweka kwa mbali kwa sababu nikizidisha ina balaa. Kwanza ni kali kama ilivyoitwa pilipili, dawa itakuwa hailiki japo ina asali, kwa hiyo naiweka kwa mbali. Lakini hii faida zake hupunguza mafuta na uzito. Hupunguza mafuta na uzito mwilini, lakini pia mafua na kifua. Pilipili manga, mafua na kifua inasaidia kweli kweli. Huzibua mirija ya uzazi, faida ya pili. Kwa hiyo hii pilipili manga hata kwa wale kina mama wanaoambiwa mirija yako ya uzazi imeziba, basi wakitumia dawa hii pia itazibuka. Lakini faida yake ya pili, ndio maana nasema hii inatibu mambo mengi. Usimwone mtu kaja kununua dawa hii ukamwambia bwana sio bwana. Pia huongeza nuru ya macho. Kuna watu madereva hawaoni vizuri, basi hii pia inasaidia. Mtu anaendesha semi huko lakini haoni vizuri hasa usiku. Inaongeza nuru ya macho. Lakini faida zake inachukua sehemu ya tangawizi, huzuia saratani, huzuia kensa. Lakini pia damu inaenda kasi kidogo kiasi ambacho inamsababisha mtu kumsisimua. Basi hii tukiiwekaga hii, mtu husema au mmeweka sijui dawa ya kizungu, mbona haina dawa ya kizungu, ni pilipili manga tu mambo yake. Pilipili manga. Hichi ni kitu cha ngapi?
Cha 10.
Cha 10 eh? Aya, cha 11. Kitu cha 11. Kitu cha 11 ni kitu kinaitwa mchefuo uchawi. Wenyewe ni wa kijani. Kuna kitu kinaitwa msaka uchawi, Ni chekundu, lakini kuna mchefuo uchawi. Mchefuo uchawi hii nayo inawekwa humu vijiko vitatu, haiwekwi kama sita. Hii dawa ina asili ya kauchungu kwa mbali. Hii mchefuo kazi yake kubwa kwanza ni dawa ya hisia, lakini kuna baadhi ya watu matatizo ya hisia sio ya kibaiolojia, ni ya kinafsi, yanatokamana na mashetani. Yani mtu ana majini mahaba, ndo maana hana nguvu. Akitumia dawa kama dawa haimsaidii, ila huu mchefuo una allergy ya majini. Kwa hiyo mtu akiula au akiutafuna, ukipita kule, hata kama ameminya ameikunja mirija ya uterus, mtu asishike ujauzito, ule mdudu huunguzwa, hukimbia. Ndo faida ya tiba za kisuna bwana, zinatibu huku na huku, faida kubwa sana hii mashallah. Ni tiba za kienyeji, hazina majina ya kizungu, zina majina ya Kiarabu, lakini ndo zenye sharafa hizo, ndo nzuri hizo. Hicho kitu cha ngapi umesema? Cha 10 eh? 11. Kitu cha 12, maana tumesema dawa yetu ina vitu 13 eh? Kitu cha 12, kitu cha hatari ni kitu gani? Ewa. Kitu hiki ni maboga. Haya maboga bwana, habari zake nzito. Miongoni mwa faida zake kuongeza, na haya maboga siwekagi kidogo, naweka mengi. Tena maboga yalivyo, hasa upate zile mbegu mbegu zake za ndani zile. Maboga kwanza huongeza maziwa kwa wingi ya kina mama wanaonyonyesha wale. Kuna baadhi ya wanawake watoto huanza kununuliwa maziwa ya ng'ombe mapema, maziwa ya kopo haipendezi. Kuna vitamins nyingi kwa maziwa ya mama, lakini hayatoki, mtoto ashibi, mtoto analia au yanatoka maji. Basi haya maboga haya, nakumbuka bwana, enzi hizo kuna mmoja ya ahli yangu alinishtakia na alikuwa mbali, asema amejifungua sasa maziwa hayatoki. Basi nilimuelekeza dawa hii, nikamwambia mbo asagiwe maboga au zile mbegu atafune, basi yale maziwa yakatoka na mtoto akapata kunyonya, pamoja na watu. Nilimwambia achukue watu pamoja na hizi, yakatoka maziwa. Lakini pia huongeza sperm accounts. Hiyo ndo faida kubwa. Maboga bwana, karibia vijana wote wanayajua. Si unaona yanauzwaga huko mtaani, ukipita huko unaona karanga, nazi, maboga. Umeona eh? Ukipita huko kwenye dada vitu hivi watu wanauza. Kitu kingine ni kipi? Ufikiri hamjui? Mnajua. Muogo. Unakuta wanaika muogo. Sasa mimi sizungumzii hivyo. Mimi nazungumzia haya maboga. Haya maboga miongoni mwa faida huongeza sperm account, yani yale maji ya uzazi kutoka milioni 4 yanazalishwa mpaka inafika milioni 20. Yani kuna baadhi ya watu wanaambiwa wewe sperm wako wachache. Kwa hiyo tatizo lake huyu kutungisha mimba hiyo kiama. Wako wa baba hao, bana mimi sina sperm au sperm wangu amekufa, huo nao mtihani mkubwa. Mara nyingine ndoa kama hizi zinayumba sana. Make mwanzo mwanzo mapenzi mapenzi, mna kila kitu, mna uchumi, mwisho mwanamke anatamani kuzaa. We kumzalisha uwezi, linaumia kiasi gani? Linauma jambo hili kiasi gani? Mpaka mtu asema watoto wangeweza kununuliwa angenunua. Unaona mtihani ugumba. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake ametuletea miti na akaibarikia, na ndani yake tunapata shifa. Wewe ufikiri takiwa tumshukuru Allah kiasi gani jamanini kwa kumwabudu. Somo hili linaonekana refu lakini lina faida sana ili somo hili. Lakini miongoni mwa faida zake pia dawa ya uvimbe, fibroids. Uvimbe kwa kizazi, nje ya kizazi, pia hii inasaidia. Lakini pia ni dawa ya usingizi. Kuna watu hawalali bwana mpaka anywe dawa za usingizi. Hii nayo ni hatari, itamletea, maana usingizi ni tiba, ni afya. Pia ni dawa ya usingizi. Lakini pia ni dawa ya moyo, sukari. Hii maboga, matatizo ya moyo, hii ni dawa, na sukari na hedhi isokoma au isotoka na matatizo ya saratani. Lakini pia kibofu, husafisha pia kibofu. Na kuna mafuta ya moyo, mafuta ya omega wanayaita, ni kinga kifupi ya moyo. Hichi ni kitu chetu cha 12 nacho kimechanganywa katika dawa hii. Kwa hiyo hii dawa itakuwa inatibu maradhi mengi sana. Kitu cha mwisho ni nini?
Aha. Kitu cha mwisho ni maziwa ya ngamia. Maziwa ya ngamia. Watu wengi utasikia au ngamia, tunachinja ngamia tufanye dua, sijui nyama yake. Ni kweli ngamia na mambo mengi. Miongoni mwa matabibu hao wetu wa kienyeji tuliokutana nao, pia nishawahi kusimuliwa katika kupita kuchukua kwangu darsa, nikaambiwa bwana, hata ule mkojo wa ngamia ni tiba ya kensa, lakini upate pale pale tu akikojoa unywe. Na watu wengi wanaamini hivyo, na wanasema lisemwalo lipo. Hii sijaifanyia tafiti, lakini watu wengi wanasema sana hivi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemzungumza pia ngamia, akasema afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hawatizami ngamia alivyoumbwa. Mwenyezi Mungu huwa akikitaja kitu ndani yake kina ibra, yani vitu havitajwi tu, ukichambua ndani yake kuna siri. Kwa nini asingetajwa mbuzi? Ametajwa ngamia. Kwa hiyo wanasema ngamia kwanza maziwa yake, wanasema hivi sasa duniani 70% wanatumia maziwa ya ngamia. Lakini hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amekunywa maziwa ya ngamia na nyama ya ngamia, na manabii kadha walikuwa wakipenda sana maziwa na nyama yake. Miongoni mwao Sayyidina Yakubu alayhi salam alikuwa akipenda. Wanasema haya maziwa ya ngamia yana vitamini C, yana vitamini B, yana madini ya iron na calcium na magnesium, lakini na madini mengine pia yapo. Lakini pia wanasema pia ni kinga ya ukimwi. Unaona maneno hayo. Lakini pia sukari inatibu, vidonda vya tumbo inatibu. Lakini miongoni mwa faida zake, zile fizi tabia yake kutoa damu mpaka kanwa au mdomo ukaanza kutoa harufu, mdomo ukawa unaanza kutoa harufu. Kwa hiyo pia maziwa ya ngamia ni tiba ya fizi. Lakini pia maziwa ya ngamia yanasaidia breki ya mkojo. Breki ya mkojo, hasa watu wakishakuwa watu wazima hawezi kuvumilia mkojo, lazima mtoke. Tushamaliza hivyo. Dawa yenyewe hiyo, jinsi ya kuitumia kwa siku nitakiwa ulambe kijiko kutwa mara tatu. Hii dawa hii ulambe kijiko, kama una shida ya usingizi utapata usingizi, una shida sijui ya mikojo itakusaidia, una shida sijui ya nani, mambo mengi itakusaidia, una hasira pia tumia hii dawa. Lakini hasa pointi yake kubwa imependelewa mimea ambayo inasaidia sana kina baba kuwafanya wawe imara. Kila kitu ni kuomba Mungu. Mtu mmoja ananiambia, shekhe, hii dawa vile ilivyoelezewa mashaallah, kwa hiyo 100%. Nikamwambia nikikwambia 100% nitakuwa nakudanganya. 100% anayo Allah peke yake. Lazima tuache na sehemu ya Mungu, isipokuwa dawa ni nzuri, ni nzuri kabisa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu anayetumia dawa hii imsaidie. Lakini katika harakati za kutengeneza tukaa tuna formula nyingi, na hizi formula zimetengenezwa si kwa sababu labda dawa hii haiko na uwezo, isipokuwa katika kufanya research yetu na zawadi tunazopewa na watu. Najua mtu anakuja kutumia kitu kama hichi kinamfaa, anakushukuru, anasema shekhe, mashallah, na mimi ninayo ya kwangu ni nzuri. Ambia haya, tuoneshe hiyo ya kwako. Mara anakuonesha na ile ya kwake. Miongoni mwa ambazo tumezisoma katika sehemu za walimu tofauti, hii hapa ya nguvu, na hii pia vile vile ni ya nguvu, inaitwa Maulida na Uzazi. Tena hii nilisomeshwa na daktari mkubwa kabisa wa tiba za kisuna na tiba za kizungu pia alisoma, na muhifadhi jina lake, Allah amlipe. Hii inatumika pia kwa kina baba na kina mama, lakini leo siielezei. Na hii pia nimeisoma kwa mtu ambaye ni mwalimu wa sekondari, lakini pia mambo ya dawa anayafahamu vizuri. Nilipata kusoma ujuzi kutoka kwake, Allah amzidishie. Japo nilimpa sadaka yake ya ilmu, lakini kile nilichompa na alichoniachia mimi ni kikubwa. Hii tumeita mathna wa thulatha wa rubaa. Hizi tatu hizi ahui, hizi ni za nguvu, ni za hayo hayo mambo. Lakini pia tukapata taaluma nyingine, na alotuletea taaluma yake Mungu amjaze kila la kheri, ni dawa hii ya kukawiza tendo lile. Hii tumesema inakawiza, lakini hii itaweza ikawa ni kali katika kukawiza, kwa sababu hii ni jambo moja tu na inatibia kabisa. Ilikuwa ya unga, sasa hivi ni ya maji.
Inasaidia na ni taaluma nayo ambayo tulisomeshwa, bado tukaona inafaa na inafiti sehemu yake, wala kupata hii si kwa sababu kukosa na hii. Na hii nayo tukaiona enzi hizo ilikuwa ni kwa ajili ya kukawiza, lakini tukaambiwa pia na yale maumbile kuyafungua fungua, yale yaliyojikunja kunja kuyafanya makubwa, hii ikawa inafanya kazi zote mbili, vitu kama hivyo. Isipokuwa hapo katikati tukapata bahati tena, tukaelezwa baadhi ya mimea imewasaidia watu wengi, lakini si watu wote. Dawa haisaidiagi watu wote, Lakini watu wengi imewasaidia na wengine hawajaona lolote. Ndio mambo yanavyokuwa. Dawa hii nilifanyia uchunguzi mara mbili, nikarudia wanawachuoni nikawauliza. Kwa kweli dawa hii tuliita Twawili. Ilianza kuitwa Atwala, tukaona jina hilo gumu kwa watu, tukaita Twawili. Ile Atwala tulichukua kule lakad khalaqakum atwala. Hii Twawilu kazi yake ni kurefusha tu kiungo cha uzazi. Na hapa pakaja masala mengi sana. Kwanza kurefusha hicho kiungo chenyewe si dhambi, si unabadilishia hulkia maumbile. Sasa hii hapa siitolei maelezo, isipokuwa inawatibu watu wa aina nne. Inatibu watu wa aina nne. Wale kuna mambo ya sampuli nne yamewatokea mpaka vile viungo vikashindwa kukua kama ulemavu. Mtu wa mwanzo ni mtu ambaye hakushiriki muda mrefu tendo. Huwa mtu akiwa hashiriki muda mrefu tendo, ana tabia ya maumbile yake kuwa madogo. Basi hii dawa akiwa anaichua, matumizi yake ni kuichua, yale maumbile huwa yanarudi kama zamani. Kwa hiyo ataona maumbile yake yamekuwa, ataona maumbile yake pia yamenenepa. Hilo jambo la kwanza. Lakini kuna mtu wa pili, kwa hizi nyanda za baridi, mikoa ya baridi na kuoga sana maji baridi, nchi zingine zina mabarafu, anagwegwema, pia hii inasababisha maumbile yake kusinyaa. Basi mtu wa sampuli hiyo itamsaidia hii dawa vile vile, anapochua atakaa katika hali ya kawaida. Lakini mtu mwingine ambaye haina shaka hiyo ni sababu kubwa kwake, ni mtu ambaye amefanya masturbation ile, kajichua, kajiua tunasema kwa mkono wake. Tabia hii inasababisha maumbile kuwa madogo tena kwa kiasi kikubwa sana. Huyu ashajisinyaza, ashajiharibu sana, na watu wengi waliopitia mambo hayo kwa kweli wana maumbile kama ya watoto na huona haya hata wakiwa mbele za watu. Basi wakiwa wana ila hizo, la'alla Allahu khair inshallah, asallahu khair, Mungu atawasaidia kupitia dawa hii. Lakini pia sambamba na hilo, mtu wa mwisho ni mtu ambaye ana maradhi ya ngiri mpaka maumbile yake yakaingia ndani, hii itamsaidia. Au mwenye maradhi ya maibilisi, mtu akiwa na mashetani mara nyingine nafsi yake inapotea jumla jamala, basi hii pia nayo itamsaidia. Mtu ambaye tuombe rehema za Mungu, inaweza isimsaidie yule mtu ambaye kazaliwa hivyo na ukoo wao una tabia hiyo, ndo maumbile yao, kama tunavyoona watu wafupi, huyu haitomsaidia. Lakini sijui kama watu hao wapo, kwa sababu njuavyo mimi, mtu akishakuwa mtu mzima basi automatically na yale maumbile yake, hata kama awe na ufupi wa mwili, Mwenyezi Mungu humjalia, kwa sababu huyu atakuwa mume wa mtu, atakuwa baba wa mtu. Na mambo ya mapenzi sio huku huku tu, ni huku na huku. Ana haki ya kumridhisha mke wake, kumhudumikia mke wake na kumpa huduma zote. Kwa hiyo hii iwe tu kama ajali. Nadhani watu ambao eti kazaliwa hivyo hivyo hakui, hawapo watu hao, hawapo watu hao, isipokuwa zote hizi ni ajali. Kwa hiyo tunaweza tukaihukumia kwamba watu wote itawasaidia, watu wote itawasaidia, na vile vyanzo vinavyoleta mambo hayo lazima uviepuke. Huwezi ukawa we mtu wa kufanya michezo hiyo ya kujichua, alafu huku unajitibu huku unaendelea, unaona nguvu unazozitumia wewe. Na mara nyingine mtu kashatumia miaka 10, amesoma mpaka kuanzia form 1 mpaka university, kapasua chuo, kazi yake tu kujichua kupita kiasi. Anataka akitumia siku mbili tu aone mambo safi. Wewe hiyo habari umeifanyia lini wewe? Sasa almuradi, Ili mtu amalize, mtu kwa haya aliyoyasema ataangalia tatizo langu mimi nini, B nipe hiyo inaitwa tawilu, nipe hiyo inaitwa nuzuli. Lakini alokuwa sawa achukue zote hizi 2, 4, 6. Akichukua hizi zote tunasema huyu tunasubiri rehema ya Mungu sasa. Lakini matatizo hasa maki, kuna mwingine yote haya anayo, nguvu hana, analegea, maumbile madogo yameingia ndani, anafanya haraka. Kwa hiyo achukue haya yote tu basi. Tumetumia muda mwingi sana, lakini ndo hayo, tukome hapa. Chonde chonde, namba zinapita hapo, tupigie simu. Hii ya leo tumeielezea matengenezo yake. Inshallah kheri, siku nyingine tukipata fursa na haya tutayaelezea. Hiki ndo cha leo tulichokifanya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kutupa radhi zake na atujalie tunayoyafanya haya, basi dunia nayo inufaike na atupe ujira wetu duniani mpaka kesho akhera, na azibariki hizi na visomo vinavyotiwa ndani yake. Mungu azitilie nguvu insha Allah, zimsaidie kila anayestahiki. Lakini siapizi. Kama mtu atatumia isimsaidie, basi yule ambaye ametumia ili ya kazini, yule ambaye ametumia ili ya kazini, hata isipomsaidia wala hatuna wasiwasi. Lakini yule ambaye ni kunusuru ndoa yake, kulinda heshima yake, inshallah Mungu amjalie zifanye kazi. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salin walhamdulillahi rabbil alamin.